Ni kuelekea Botswana, nipo na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Yeye kwa ufupi atueleze usiku huu kuelekea huko mambo yapoje. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela. Meneja, salamu alaykum.
Yep. Wa alaikum salam.
Upo vizuri meneja?
Sana.
Au bado una kauchovu uchovu ka usiku?
Hapana, niko sawa sawa. Sisi ni wanajeshi, kwa muda wote tunakuwa tuko tayari kwa vita.
Gwede gwede.
Tuko gwede gwede.
Napenda sana gwede gwede. Kikosi tayari kimekwisha ingia ndani, nataka uniambie kwa ufupi mpaka hivi sasa hali ya kikosi na utimamu wao upoje kuelekea Botswana.
Ya, hali ni shwari sana, kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wote wamefanya mazoezi ya kutosha ndani ya wiki nzima hizi na siku mbili za mwalimu Benchikha, mambo yamekwenda vizuri sana. Kiufupi tu ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya vita yetu ya kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Safari yetu inaanzia hapa Dar es Salaam mida hii ya saa 10 alfajiri, saa 2 tutakuwa tushafika Botswana, vijana watapumzika na jioni tutafanya mazoezi katika uwanja ambao tunakwenda kuchezea mechi tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kiufupi tu ni kwamba sisi kama Simba tumejiandaa vya kutosha, tuko sawa sawa sana, na kama ukitazama sura za wachezaji inakupa taswira ya kwamba hawa watu wako tayari kwenda kuipigania Simba yao. Malengo yetu ni kuchukua ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tayari Jwaneng ameshaishtua Afrika kwa kumfunga Wydad. Unajua Wydad kwenye kundi letu ndio mbabe. Yes, wa kwanza ni Wydad, mbabe wa pili ni mnyama Simba Sports Club, alafu anakuja ASEC, anamalizia Jwaneng. Jwaneng ndo alikuwa kibonde wa kundi. Yes. Sasa amempiga mbabe wa group, ametushtua, na kutushtua kwake kumetufanya twende Botswana kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunaingia zetu Botswana, Francistown, tukiwa very conscious, kwa sababu anavyoonekana Jwaneng amejipanga. Ukienda kichwa kichwa anakuadhiri. Na sisi kama Simba Sports Club, John, natia maneno kidogo hapa, nakuja dakika moja. Nivumilie dakika moja, natia maneno.
Wana Simba wafahamu.
Nitaachwa bado dakika 20.
Sawa sawa.
Ndege si tumekodi?
Hii ya kukodi moja kwa moja.
Sasa
Kuna watu wanauza hapa Terminal 2, kwani mnaenda Bukoba?
ndege ya kukodi sasa una wasiwasi gani? Tumeilipia. Kwa hiyo itanisubiri.
Wanapanda watu wenye hela kukodisha.
Ni Simba Sports, kwa hiyo watanisubiri, acha nimalize mahojiano. Watanisubiri mimi nimalize kuzungumza. Kwa hiyo lazima uingie pale Jwaneng, uingie pale Francistown Botswana ukiwa na akili zako timamu. Jwaneng sio yule ambaye tulimtia goli mbili nyumbani kwao kipindi kile. Amebadilika, ana vitu vingi, na ukiangalia wana project yao ya muda mrefu. Kocha wao Big yule amekaa muda mrefu sana na ile timu. Maana yake ni kwamba tayari ameshatengeneza foundation kwenye timu yake. Tayari ana muunganiko, ana physics, ana civics, ana kila kitu ndani yake hiyo. Maana yake hiyo timu ni ngumu. Lazima twende kwa umakini wa hali ya juu. Lakini yote kwa yote sisi tunahitaji ushindi katika mchezo huo, na biidhnillah tutaupata huo ushindi. Mabadiliko ya wiki moja hii yanatupa confidence ya kwenda kupata ushindi. Ujio wa mwalimu Benchikha inatupa confidence ya kwamba tunakwenda kushinda. Na timu yetu kiangalie amepita hapa Benchikha.
Amepita Benchikha.
Umeliona jinsi lilivyo jitu la ushindi ushindi. Tunakwenda kushinda inshallah. Ni watu wa mipango mipango sana. Yes, na uwepo wao katika benchi la ufundi linatupa imani na matumaini ya kwamba tunakwenda kupata ushindi. Ni muda mchache wamekaa kwenye kikosi, lakini tunaamini kwa ubora wao waliokuwa nao na uzoefu wao na mpira wa Afrika, hasa mashindano haya Intercontinental, yanatupa matumaini ya kwamba kuna zile mbinu za muda mfupi ndizo ambazo tunakwenda kuzitumia kupata ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy.
Kesho ndo siku pekee pengine labda ya kupumzika na kufanya mazoezi. Jumamosi mnamkia kwenye mechi saa 10 kwa huku nyumbani. Pengine kama ulivyosema ametoka kumpiga mbabe wa kundi, haiwapi ka athari kokote kwa kama mmechelewa fulani, kwa sababu mna siku moja.
We bwana, hatupandi ndege ya kuungaunga utoke hapa uende Ethiopia uende Ethiopia. Hii ni ndege ya straight flight, yani unatoka, wanaita one stop, unatoka hapa pap, ukija ukitua umetua zako Francistown. Ni masaa 4 tu. Sasa hivi ni saa 10. Saa 10 ndo ndege ina fly.
Tunafika Francistown saa 2. Kwa hiyo ni mwendo wa masaa 4 tu. Saa 2 vijana wanapata chai, wanapumzika. Saa 10 tunakwenda kufanya mazoezi. Wanapumzika tena baada pale. Asubuhi yake tunamkia siku ya mchezo. Kwa hiyo tunao muda wa kutosha wa kupumzika. Ingekuwa ndege ya unga unga mwana njoo tu dance vituo vingi, ingetulazimu kutoka mapema Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa ni direct flight, tuna mambo ya safari safari hayo wewe ni wa mmefika, unamnyoa mtu, umerudi na ushindi.
Ulizungumza kabla ya hapa hilo swala la kumnyoa umelizungumza sana, na pengine umesema mnategemea pointi 3. Nakumbuka ile 3 kwa Jwaneng, 1 kwa Wydad, alafu mnakuja mnaanza kampeni tena. Hii inawapa athari kiasi, ama inawapa chachu kiasi, kwa sababu msimu uliopita mlipata matokeo pale 2-0. Hivi sasa mkienda pale Jwaneng kabadilika, inawapa pressure ama inawapa kujiamini zaidi kwa sababu mshapata matokeo msimu uliopita pale?
Jwaneng hata akibadilika vipi, lakini sisi ni Simba Sports Club. Hesabu zetu ziko very clear. Tunachukua pointi 6 kwa Jwaneng. Tunampiga kwake, tunampiga kwetu. Wydad tunasuluhu naye nyumbani kwake, na Wydad naye tunaweza tukabadilisha mipango very soon, kwa sababu tunaona kama kalegea legea fulani hivi. Kwa hiyo tunaangalia tumfanyaje pale nyumbani kwake, lakini hesabu mpaka sasa ni kwamba Jwaneng tunamlalia nyumbani kwake na kwetu Benjamin Mkapa zinakuwa 6, na ile moja ASEC inakuwa 7, moja Wydad inakuwa 8, alafu Wydad anakuja kufia Benjamin Mkapa 11, mnyama tukota final.
Bila kumsahau ambaye ametia kidonda, au ndio hiyo moja kule nyumbani kwake ASEC.
Tutakwenda mechi ya mwisho Ivory Coast kwenda kuangalia maandalizi ya AFCON yamefikia wapi tu. Muda huo inakuwa tumeshafuzu.
Sawa sawa. Tumalizie semaji, sio akakuacha. Kuna pengine kama upata ripoti kutoka kwa daktari, kuna mtu yeyote katika wachezaji pengine utimamu wake haupo sawa, anaweza akakosa mchezo huu?
Ni Aish Manula tu ndo ambaye anakosekana kwa sababu ya majeraha, na taarifa yake ilitoka tangu mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC hapa na bado hajaweza kurecover, kwa hiyo yeye ndiye ambaye anakosekana kikosini. Walobaki wote tunakwenda nao Botswana.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Hamna neno ambao unawachia ambao wanabaki nyumbani hapa?
Watuombee, that's very important. Hizi vita binadamu peke yako huwezi, lazima uhitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo watuombee kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema ukimuomba anakupa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi, lakini vile vile tuendelee kushikamana. Hii ni vita kubwa, lakini tutashinda insha Allah.
Inshallah. Kule Botswana sio vinapatikana vitu gani? Nataka nikuombe unijie na zawadi semaji.
Na msinge kuja navyo tu.
Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, kama unavyomuona tayari taratibu anaenda kupata hiyo flight ambayo anasema ni private one stop, yani ni moja kwa moja mpaka Botswana, na amekwisha tia maneno hapa na kuzungumza kuhusiana na utimamu na utayari wa kikosi cha Simba Sports Club kuelekea mchezo huo muhimu kati yao dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo siku ya Disemba 2 kwa hapa nyumbani itakuwa ni saa 10 za jioni. Tutakwenda kushuhudia mechi hiyo nyingine kubwa ya kukata na shoka. Nimezungumza naye hapa meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, na amezungumza pengine mchezaji ambaye atakosekana ni Aishi Salum Manula, Tanzania 1, atakosa mchezo huo kutokana na ripoti za madaktari. Bila shaka mwana Simba popote pale ulipo, ni wakati wako sasa. Kama utashindwa kwenda Botswana, ni kuiombea dua timu ili iweze kuwakilisha taifa letu uzuri uturi. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalela. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo. Napewa udhamini mnono na Medali Motors Tanzania Limited, hawaagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama unaweza kuwapata Instagram @MedalMotors. Kwa heri, naendelea kusalia na Mpenja TV.